Viapo vinasema utakaa naye mpaka kifo kitakapo watenga. Mtu ambaye hata mwezi hujakaa naye. Alafu wewe unasema nimekuja kwenye sherehe. Hiyo ni sherehe? Mimi nauliza swali, hiyo ni sherehe? Wanandoa, yale tunayopitia yale. Kweli mnafikiri leo ni siku ya sherehe? Yaani yale mnayoyapitia ambao ninyi wenyewe ni mashahidi, mnanitazama kwa huruma hapa, nitawaombea baadaye neema ya Bwana iendelee kufunika ndoa zenu. Lakini ninyi mnajua taabu za ndoa. Leo sio siku ya sherehe. Kuna watu wako hapa wanazikumbuka siku za ndoa zao kwa machozi. Wanajuta kwa nini walifanya yale maamuzi. Na niwaambie ninyi wanandoa wa leo, sisi acheni tule wali ushuke, ila ninyi sitaki kuwapa guarantee kwamba mle wali kwa furaha. Kwa sababu mnachokiendea ni kigumu sana. Ni kigumu sana. Kuishi na mtu kwenye nyumba, mtu ambaye hujui hata usiku anakoromaje. Sijui kama mnaelewa. Unajua hata hivyo tumeumbwa tu namna fulani ambayo tunataka uhuru. Yaani umezoea, unajua shida yenu wanandoa, mnapowaza mnawaza vingine ambavyo ni vinapatikana kwenye kilele cha mambo mengine kuwa sawa. Lakini nataka nikwambie, kulala tu na mtu umezoea kulala mwenyewe, kulala tu na mtu ni tabu. Umenyosha mguu wako vizuri hivi kwenye kitanda, unasikia anakuambia bwana sogea. Tayari uhuru binafsi umefanya nini? Umeingiliwa. Mara wewe unataka kufunika shuka, amevuta yeye anafanya nini? Na ndio maana wanandoa, mimi nikiwafungia ndoa nawaambia miaka mitatu mizima msijiamini, kwa sababu akili zenu hazijaelewa mnachokifanya. Kaeni hapo, kazi yako ni kuangalia tu kama amevuta shuka amelala. Ya unaangalia huyu jamaa aliyesema katika shida na raha, lakini ndiye kwenye baridi hii ya Tarakea anavuta shuka anafunika, alafu hata hakuangalii kama umefanya nini, umefunika, alafu sasa ndiye utakayekaa naye. Wengine hamjaelewa tu, unalala na mtu analala vibaya kweli, amekuwekea mguu asubuhi ni kana kwamba ulivunjwa mguu, unaamka mpaka unajinyoosha, lakini ndiye uliyesema katika shida na nini na raha. Watoto wakikuuliza mama vipi, unasema nililala tu vibaya. Hausemi kilichoendelea ndani. Ndoa ni kitu kingine. Mimi sidhani kama mnaweza mkakipigia vigelegele. Ni kitu kingine kabisa. Ndio maana sasa Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Watu wangapi waheshimu ndoa? Wote. Ngoja sasa nikupe cha kwanza. Ukimwona mtu mwanamke ameolewa alafu amekaa kwenye ndoa yake, mpigie saluti. Yaani mtu anakuambia eti amekaa na mume wake miaka 15, 20. Nataka nikwambie, hebu wale waliokaa na waume zao miaka 20, kuanzia miaka, ngoja tuanze 30, wasimame. 30. Unaona wanavyotafakari? Unaona wanavyofikiria kwamba sija waliokaa na waume zao miaka 30 wasimame. Hivi mnawaona? Ni wangapi hao? Ni wengi au ni wachache? Jamani, ngoja niwaambie, waheshimuni wanandoa. Yaani ukiona watu wamekaa kwenye ndoa, wamefikia umri wa uzee, wanastahili heshima. Kwa taarifa yako, hata Mungu anawaheshimu watu wa namna hiyo. Ndoa sio ya wanawake wenye mioyo teketeke. Mnajua teketeke? Laini. Sio ya wanawake wa namna hiyo. Na wanawake wanaokaa kwenye ndoa zao ni majasiri. Unafikiri kukaa na mwanamume ni kitu kidogo? Wewe si unajua ulikimbia. Sio jambo dogo. Ni majasiri, na ni majasiri kwa sababu si tu kwamba wanaelewa kiapo walichokitoa, wanakaa kwenye ndoa maana wanamheshimu Mungu. Sijui kama mnaelewa. Yaani hawa waulize kama waume zao ni malaika hao. Hawa. Wengi tu Mungu anajua wenyewe walivyo na alama. Na wala sio za kuzaliwa. Sio za kufanya nini? Za kuzaliwa. Lakini wamekaa kwenye ndoa zao.
Mungu. Sulemani pamoja na Agatha, maisha ya ndoa si rahisi kamwe. Na kama mliingia kwenye ndoa mkatiwa moyo ya kwamba ni mteremko, ningewatia moyo, kazeni viatu. Kwanza mimi ningekuwa nyie, yaani unaolewa saizi na maisha haya, watu wanaachika, wewe unafanya nini? Unaolewa. Agatha, uko serious na haya maisha? Watu wanatafuta kuwa single mother, si mko hapo? Yaani watu wamekaa wanasema bora nizae kwangu peke yangu. Kasiko na baba. Yaani kako tu wako hakana nini? Maana wanaogopa ndoa. Kwa ndoa haziingiwi na watu ambao ni legelege, ni watu jasiri, imara, ambao inyeshe liwake, wamesema tutakaa kwenye ndoa zetu. Wewe unafikiri unachepuka, unajifanya wewe mjanja. Hakuna, wewe ndio dhaifu wa mwisho. Majasiri wamekaa kwenye ndoa zao. Amekaa, ameteseka, anajua ana changamoto, lakini anasema hapa ndipo heshima yangu ilipo. Kwanza wewe mtu mzima mpaka uitwe mchepuko, hivi yenyewe si aibu? Yaani mzee tu umechomekea kabisa, afu wewe ni mchepuko wa mtu. Unajua ni vitu vingine kudhalilishana eh? Kwa hiyo ndoa inahitaji watu ambao wataheshimika, watu ambao wataipa heshima ndoa. Ninataka niwaambie, Mungu atawaheshimu watakao iheshimu ndoa. Sasa ndoa inaheshimiwaje? Jambo la kwanza, ndoa inajengwa na upendo. Nini maana ya upendo? Biblia inaeleza kwa ufupi sana. Upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo haufanyi nini? Haujivuni. Upendo haufanyi nini? Aha. Upendo hauna unafiki ndani yake. Upendo unatolewa katika moyo wa mtu ambaye hana sababu nyingine ya kutoa isipokuwa tu kwa kutambua upendo wa Mungu kwake. Sasa nini maana ya upendo? Upendo ni kumpenda asiyestahili, kumtendea mtu kitu kisichostahili kabisa. Huo ndio upendo. Yaani sikiliza, akina mama mlioko hapa, nataka niwaulize swali kabisa. Mume wako amesikia unachepuka hapo Tarakea, na akachukua bodaboda chapu akawahi kwenye ile gesti, na alipofika akagonga mlango akafunguliwa, na amefunguliwa, amekuona umefunga kakitenge na yule mzee yuko pale. Alafu mume akakwambia, mama, vaa twende nyumbani. Mbona mnaguna? Mimi nimesema tu wewe umeambiwa vaa twende wapi? Twende nyumbani. Alafu unafika nyumbani, baba anakwambia, bila shaka mama utakuwa umechoka sana. Ulikula mchana kweli? Mchana ulipata nafasi ya kula. Sasa ukae hapa kidogo nikuandalie kitu. Alafu anaingia jikoni, ameandaa, unakuta amekuandalia kasupu fulani kazuri. Alafu anakuambia, mama fulani, kaa mke wangu unywe supu. Muulize mwenzako, ingekuwa wewe ungefanyaje? Alafu mmemaliza kula na nini? Maana kula hautakula. Mimi najua hutakula. Kula, lakini pia hutaacha kabisa, utaonja hata finyango kama hizi mbili. Maana unaweza ukasema katika kukataa kula naweza nikalabwa kofi. Lakini usiku ninachotaka kukuhakikishia hutalala. Usiku utalala. Maana ni kana kwamba unatamani kumwambia si ufoke, si ulalamike, alafu mzee ametulia kabisa. Hasemi chochote. Alafu kesho yake ndio ulikuwa na agenda ya kwenda sokoni na mlikuwa na plani ya kununua vitu, alafu asubuhi anakuhesabia noti, mama fulani, nenda ukanunue zile nguo zako ulizosema. Huo ndio unaitwa nini? Nisikilize vizuri. Na upendo unakufanya kuwa mpole na mnyenyekevu. Mwanamume wa aina hiyo atakunyoosha wewe Kuliko aliyekupiga. Maana akitaka tu kukutuma kwa abe abe uko hapo. Heshima ambayo uko nayo, maana unaanza kusema oh, nisije nikamkumbusha lile jambo. Sijui kama umeelewa. Na kama unataka kumfanya mtu awe mtumwa wako, mpende. Ngoja niwape siri. Kwa nini waume zenu wanachepuka? Ninyi huwa mnawaambia tu chakula kiko hapo sebuleni. Alafu anauliza jamani maji, anasema si, tulikuwa na pilika pilika za kupika hatukubahatika kuchemsha. Yako pale kwenye dumu. Si umeona eh? Alafu akienda huko sasa ambako wewe kila siku ni kupanda mlimani kufunga na kuomba ili arudi. Akifika anaambiwa baba pole, ingawa hajazaa, ila anaitwa baba na tena anapewa nini? Pole. Na koti linapokelewa linatundikwa mahali na anaulizwa, unafikiri ule kwanza au kaoge? Nikuulize swali, hata ingekuwa wewe unaenda wapi kati ya huku na huku? Nani asiyetaka mapumziko? Nataka niulize swali, nani asiyetaka nini? We kazi yako ni kupiga kelele. Mwanamume amekuja amesumbuliwa, Agatha mume wako hujui alikuwa anafanya kazi gani siku hiyo, amekutana na taabu gani, ni bodaboda amerushwa hela na abiria, amekuja na taabu nyumbani, alafu akiingia ndani ya nyumba moto umefanya nini? Umewaka. Si anakuambia tu kuna abiria wa usiku ameniita, na huyo abiria ni wa heshima sana, siwezi kumwacha alale wapi? Barabarani. Alafu ndo anaenda anasema tulipokuwa njiani pikipiki kazima. Na kweli kwamba pikipiki ilizima, maana moyo umekufa, hana habari na nani? Na wewe. Akipata mwanamume tu anamwambia hebu kaa hapo unieleze changamoto yako. Alafu anaeleza mkeo anaeleza. Hivi umeshawahi kumkuta mke wako akieleza changamoto zake kwa mwanamume mwingine? Yaani wewe wakati umekomaa na simu umsikilizi, yuko jamaa amekaa anamsikiliza, sema ehe, jamani ikawaje? Jamani pole. Ehe. Unamwona mke wako anaanza kutoa na machozi mbele ya nani? Mbele ya mtu. Na wala hajafanya chochote, ni kusikilizwa tu. Maana wewe una muda wa kumsikiliza. Alafu kesho tena unasikia anasema nikupigie saa ngapi tuongee? Maana anapenda kusikilizwa. Sulemani, wanawake wanapenda kufanya nini? Kusikilizwa. Wanapenda kusikilizwa. Sisi wachungaji tunaofanya kazi za kusikiliza tunajua zaidi wanapenda kusikilizwa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kumsikiliza Agatha. Akija ana stori zake huko na nini, wewe kaa tu unaanza kuitikia ehe, ikawaje? Maana utaambiwa hata maembe sijui alifanya nini, wewe unasema sawa. Ehe. Anasema nilichagua nguo yangu mtu akachukua, ah jamani pole pole, utapata nyingine. Ehe. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kusikiliza. Baadaye zimeisha zote, utasikia akisema sasa baba tukale chakula, unasema basi twende. Ndivyo walivyo hawa kina Hawa. Ndivyo walivyo. Lakini na nyie kina mama, ukiambiwa una maneno 2000 usitaki kuyatoa yote kwa siku moja. Nani mwanamume anayeweza? Wewe ni kama cherehani, unaongea tu, unaongea tu. Mwenzako naye amechoka, ongea kidogo, bakisha ya kesho. Nyumba zinataka ziwe hivyo, pawe na balance, pasiwe na mtu anayejipendelea tu. Wewe ukisimulia unataka na unajua kina baba tunapata tabu sana. Maana mama anataka kusimulie, aka katoto nako kaliko darasa la kwanza kanataka kusimulia. Mara huyu mwingine anasema baba unajua tulipokuwa shuleni, hajamaliza sasa mama anasema baba unajua sasa unajua na sisi tunabeba mengi. Sasa mtupatie zamu za kusikiliza sikiliza ili walau pamoja na kwamba tunakufa haraka ili siku, ila lakini siku ziende. Siku ziende. Na kwa sababu huyu atakufa haraka atakuacha huyu. Wapende wazazi wake na ndugu zake. Utaachwa. Mzee, huwa tunatanguliaga sisi. Kwamba matatizo ni nini tunatangulia sijajua, lakini huwa tunatanguliaga. Na ndio maana utasikia hawa kina mama, utamsikia tu, hey, jamani tukajenge. Yaani mimi mwaka huu ukiisha huwa hatujajenga mimi sikuelewi. Alafu hapo mbele anakoleza anasema, hivi unafikiri ukitangulia mimi unaniacha wapi?
Yaani hujaelewa kauli yake ni kwamba yeye hana mpango wa kufanya nini? Wa kutangulia. Lakini wewe utafanya nini? Na usione wakisema hivyo wanajua tunaenda. Lakini pamoja na kwamba tunatangulia hizi siku chache, jamani, tupeni walau kahueni na sisi tulee watoto.